Sasa wao kuwa nyuma au kupoteza mchezo huu, lakini bado muda upo na mchezo unaendelea, na kizuri ni kwamba Mbwana Samatta hajafika kwenye mchezo huu, lakini kitambaa kimevaliwa na timu ya familia kama alivyosema yeye, kimevaliwa na Mohamed Samatta. Hii ni ishara kwamba mchezo bado unaendelea na kila chochote kinaweza kutokea.
Chochote kinaweza kutokea kwenye mchezo. Naona kuna mchezaji yuko pale ni Banda. Banda huyu ambaye tunamzungumza hapa ni mdogo wake Abdi Banda. Kwa sasa huyu Banda tunayezungumza hapa ni Banda Junior ambaye yuko Azam, anataka kuchukua nafasi ya mtu. John Richard Marwa, Eli Kapiti, Eli Kapitano. Dakika zinaendelea. John Richard Marwa, master plan, kumlazi mtazamaji. Nini unachoona kinaweza kutokea kwenye dakika hizi za mwisho za kumalizia mchezo? Kwa maana timu Samatta wanakuja, timu Kiba wanakuja, lakini kuna wakati unaonekana mchezo umepoa kidogo, kwamba mchezo umesimama kama ulivyo.
Nachokiona Alikiba anajaribu kumaliza mchezo nje ya uwanja ili kushusha ile morali ambayo timu Samatta wanayo kwa ajili ya kusawazisha bao, lakini all in all ni mchezo ambao bado uko wazi na timu zote zina nafasi ya kupata bao kunako dakika zilizosalia kama watafanya hesabu zao sahihi, na hii ni hatari, inaweza ikawa ni bao la tatu kwa Kiba. Timu Kiba inafunga bao la tatu. Timu Kiba inafunga bao la tatu kunako uwanja wa Mkapa. Hii si shwari, hali si shwari kunako mtanange huu. Bao la tatu linaandikwa. Nani kafunga bao hili?
Hassan Dilunga HD. Hassan Dilunga kwa maana HD anafunga moja ya mabao mazuri sana yanayopatikana kwenye mchezo huu. Ali Kiba ndo furaha yake inazidi. Anaonyesha kabisa kwamba mechi imekwisha, hakuna chochote ambacho kinaweza kuendelea. Dakika hizi amezitamatisha, anafurahi kabisa, anawaimbisha na mashabiki wake wamekubali kwamba wanashangilia. Eli Kapiti, Eli Kapitano. Hassan Dilunga anafunga moja ya magoli mazuri mazuri sana ambayo yamepatikana kwenye mchezo huu wa leo. Unaweza ukazizungumzaje hili goli?
Nafikiri Alikiba ameondoka na Alikiba ametoka uwanjani, lakini ameacha goli uwanjani. Baada ya sabu tu Alikiba, naona Dilunga amesogea juu kwenye nafasi ya ushambuliaji pamoja na wenzake, na hiyo imepelekea kupata nafasi.